Mimi nakushoma chaji na wanyonyo. Oludhe leo amesema chupa inaoza pale hiyo Migori. Ameenda akapimia akapimia akacheki Faruku amelalisha. Akacheki GSU wako shughuli zao. Akaangalia yule jamusi mama nyuma ya mtukufu hayuko jo. Akatoa gwanda fisa. Akaizungusha akaizungusha tu akipimia akiisikizia akaiachilia. Ilikuwa inakuja na speed nyingine wazimu. Alafu ilikuwa iende wapi? Headshot. Lakini sasa ufala ile upepo ya Lake Victoria ikakaa ikainua hiyo kiatu kidogo. Unaona? Alafu pia mtukufu alikuwa amecheki imekam, ikabidi ameinua mkono na ile upepo ikachapa mkono jo. Ingekuwa ni ile design yenyewe. Ule nani Jomo Kenyatta alipigwa na mayai imeoza mtu wangu juu, ingekuwa ni ngori. Usitake jua.
Sehemu hii tulisema kwanza tupunguze gharama ya.
Hii issue iko na a lot of emotions, valid emotions. Kuna watu wanasema huyu jamaa angerushia president kiatu. Kuna watu wana celebrate. Actually 90% of Kenyans wana celebrate. Mimi kile naweza sema, huyu jamaa alichukua kiatu akarushia president. Huyu mtu anajua president analindwa. Msijaribu kukuja kutulecture hapa kusema ati sijui huyu mtu atauliwa, sijui nini nini, sijui anaibisha the presidency. Huyu mtu anajua. This is a adult. Anajua consequences za vitu alifanya. Na niko sure hakutumwa. Just like 90% of Kenyans vile wamechoka na hii serikali, ndio jamaa amechoka na hii serikali. So mnaweza tu lecture mseme oh, sijui amediminish, sijui the presidency, sijui amefanya nini, but president anafaa kuorder watu wakuwa abducted? Hapana. President anafaa kufanya healthcare ifanye? Yes. Amefanya? No. President akipromise watu mayouth watapata kazi, anafaa kupeana kazi? Yes. Amepeana? No. Kenyans wako na right ya kukasirika? Yes. Wamekasirika? Yes. Sana wamekasirika. That's why unaona vitu kama hizi zinafanyika, kwa sababu president zile promises zenye alimake. Do whatever you promise Kenyans you'll do. Stop abducting Kenyans. Stop killing Kenyans. Mama mboga, watu wa bodaboda, fanya maisha yao ikue rahisi vile ulisema. You said you had a solution. Do you have? Hauna. So watu wamekasirika, na vile watu walikasirika, ulionesha you can kill them. So people don't fear being killed anymore. Watu waogopi, watu waogopi. And it's a bad thing, and I don't advocate something like that, kwa sababu presidency ni mtu wa maana, amechaguliwa na watu, yes, but anafaa afanyie Wakenya kazi. And what business does Ruto have kushinda amezunguka Kenya mzima juu ya gari akiambia watu zile miradi zenye amefanya? If you construct a road, there's no business for you to come and tell people ati wa hii area umetengeneza barabara. People will see the project zenye unafanya. Hizo ni physical things. Mashule ni physical things. Every project that the government will do to Kenyans, they will notice. Sikuwa naona Kibaki akizunguka akisema nimejenga, nimetenga, nimefanya. Just work. That was a sign that you need to sit kwa State House yako, fanyia watu kazi. Hiyo mambo za kulaunch hizo vitu wachia MPs na watu wengine wa launch. You just work. Eh? You can't keep the government, you can't keep the country in a campaign mood for 5 years. Then you expect people to relax. Wewe mwenyewe ndio umeonyesha ni siasa. They are just reciprocating. Wewe unafanya siasa, wakina Gachagua ndio wanafanya siasa, so we are just in a campaign mood. Hakuna mtu hata anajua whatever Ruto is doing, no one cares. No one even knows kama unajenga manyumba ama ujengi ama unaleta fertilizer ama uleti. Everything that you are doing unashinda tu ukiongea. Umerushiwa kiatu. President Ruto, kaa State House, just work. Hii ni sign, tulia, watu hata wakumiss. Kaa chini, implement things, listen to what Kenyans are saying, listen to their cries, try and fix the healthcare system, the education system.
The Kenyans hating their president Or Justin Bieber hating his wife? Huh? That's a very hard one. But I understand the Kenyans because I just finished watching a documentary, a BBC documentary called Blood Parliament. Good documentary, but hi, I understand why you guys call him El Chapo now. I understand Kasongo. Being from South Sudan, people being shot by the government, people being killed is something normal. Like we were so desensitized to the point where it's okay, it happens, it's life. But in Kenya, Kenya is a safe space. That's where we South Sudanese run to for refuge. Kenya, no, that shouldn't happen in Nairobi.
Unajua kuna dunia wanaishi Kenya, sawa? Kuna dunia wanaishi Kenya, lakini pia kuna dunia tunaoishi sisi huku wa Tanzania, wa Uganda. Hiyo ni sawa. Sikuongelea vizuri hili jambo la Mheshimiwa Rais jana kupigwa kiatu huko Migori. Nataka niwaambie watu wengine, hasa wa Tanzania, mna tabia ya kuigaiga mambo. Mmeona Kenya mtu kamrushia kiatu Mheshimiwa Rais pap, na katika kitu kigumu sana, na katika mtu ambaye anaheshimika sana katika taifa ni Mheshimiwa Rais. Wale watu wa kuigaiga mambo Kenya wamejifyatua akili. Kenya ni watu ambao hawaogopi kitu. Kenya ni watu ambao wamechoka na vitu wanavyofanyiwa wao. Sio wewe Mtanzania usije jaribu kumrushia rais kiatu au jiwe. My friend, utaishia pabaya. Serikali yetu sisi haina shida. Sawa? Serikali yetu ya Mama Samia haina shida. Au kama serikali yako ya Museveni huko haina shida. Usije jaribu haya mambo. Utaishia pabaya. Wale Kenya wana mambo yao ambayo yanawasumbua. Kwa usije kuiga wale wenzenu wameshajitoa akili. Serikali yetu si Tanzania haiko na shida, mama anafanya mambo kama inavyostahili. Ungekuwa kuna shida hakuna mtu ambaye angekaa kimya. Kwanza pia jeshi la polisi liko vizuri zaidi. Jeshi la polisi letu la hapa Tanzania liko vizuri kuliko unavyofikiria wewe. Yaani utakamatwa hapo hapo na moto utawashiwa hapo hapo, kwa sababu katika kitu tunakitegemea katika taifa ni Mama Samia. Mama Samia amebadilisha mambo mengi sana. Sasa usije jaribu kumpiga kiatu, wananchi wenyewe watakuja kukuvamia wewe wakupige. Mama Samia ni mtu wa watu, ni mtu wa kila mtu. Tanzania mna tabia ya kuigaiga mambo. Naongea hivi na Watanzania kwa sababu mna tabia ya kuigaiga mambo. Wanasema kabisa kwamba hata mtu anayeiga lifestyle ya mtu mwingine huyu inamkosti baadaye, kwa sababu ukishindwa kuafford vitu ambavyo anavivaa, anavyokula, itakukosti kwa sababu utakuwa umeaminisha watu una kitu kumbe huna. So don't eagering lifestyle ya Wakenya kuileta TZ. Huwezi. Kuna namna tunaishi Tanzania, kuna namna wanaishi Kenya. Wanaongea Kiingereza, tunaongea Kiswahili. Sawa? Wana viruga vyao vya ndani na sisi tuna viruga vyetu vya ndani, mfano Wanyakyusa wa nini huko, nao wana Wasomali, watu wengine tofauti tofauti. Usije iga. TZ ni TZ, Kenya ni Kenya, Uganda ni Uganda, Ethiopia ni Ethiopia, Nigeria ni Nigeria. Yeah. Nadhani nitakuwa mimi nafunza napenda kufundisha watu kupitia matukio.